Katika video iliyopita umeweza kuona tetemeko ambavyo lilikuwa natokea. CCTV kamera hiyo ilikuwa imenasa namna ambavyo palikuwa pametokea tetemeko, na baadaye tunaanza kusikia alarm za makufuli yaliyokuwa yamefungwa. Ni tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 7.8 katika kipimo cha Richter cha limeikumba Uturuki na Syria na kusababisha vifo vya watu wengi sana. Hizo ni picha za CCTV kutoka kwenye Siverek, Uturuki, zinaonyesha wakati tetemeko lilipotokea. Kama ambavyo umeona, kweli tetemeko lilikuwa ni kubwa sana. Sasa moja kwa moja wacha tuangazie tetemeko la ardhi Uturuki. Mvua kubwa yazidi yatatiza juhudi za uokoaji huku zaidi ya watu 4,000 wakiwa wamefariki. Ni kwamba pia wafanyakazi wa kujitolea wameonywa kutoendesha magari kwenye maeneo yenye mitetemeko. Sasa ni kwamba rais wa Red Crescent Kerem Kinik alionya watu wasiendeshe magari yao katika maeneo yenye tetemeko la ardhi ili kutoa msaada. Nikinukuu alichozungumza, anasema kwamba magari yalianguka kwenye mianya ya tetemeko ya takriban mita 50 kwenye barabara, kuna theluji na barafu barabarani, alisema. Aidha, aliwataka watu badala yake watoe msaada wa vyakula na vifaa kama blanketi, makoti na buti kwa Red Crescent ambayo badala yake ndiyo itagawiwa. Kundi hilo pia linatoa wito kuchangia damu kusaidia kuokoa waliojeruhiwa. Sasa ni kwamba tetemeko jipya la ardhi lenye nguvu limeripotiwa katikati mwa mji wa Uturuki. Utafiti wa jiolojia kutoka Marekani unasema tetemeko lenye ukubwa wa 5.5 lilikuwa katika kina cha kilomita 10, sawasawa na maili 6, karibu na mji wa Golbasi. Wakati huo huo, kituo cha Ulaya Mediterranean Seismological Center EMSC chenye makao yake makuu nchini Ufaransa kiliweka nguvu ya tetemeko kubwa karibu na Golbas cha 5.6 na kuongeza kuwa lilikuwa katika kina cha kilomita 2. Mashirika yote mawili yalisema tetemeko hilo limetokea saa 3 na dakika 13 GMT usiku ya Jumanne. Hawakutoa maelezo zaidi. Eneo la kusini mashariki mwa Uturuki limekumbwa na mfululizo wa mitetemeko kufuatia tetemeko kuu ardhi karibu na mji wa Gaziantep Jumatatu asubuhi. Sasa kufuatia tukio hilo pia ni kwamba Iran pia Iraq vifaa vya dharura kutoka Iran na Iraq vimewasili Syria na ndege za misaada kutoka Iran na Iraq zimewasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa Damascus. Ndege za Iraq zilizobeba takriban tani 70 za chakula, vifaa vya matibabu na blanketi, kati ya vifaa vingine vya dharura. Vyombo vya habari vya serikali vya Syria sana viripoti hizi ziliwasilishwa mapema Jumanne. Waziri Mkuu wa Iraq Mohamed Shia al-Sudani alisema Jumatatu watatuma sehemu ya misaada inayosambaza huduma ya kwanza, vifaa vya kulalia, dawa na mafuta. Msaada wa Iraq uliwasili mapema Jumatatu. Waziri wa mambo ya nje wa Iraq Hossein Amir Abdollahian alisema siku ya Jumatatu kuwa nchi yake iko tayari kupeleka misaada ya kibinadamu katika maeneo yaliyokumbwa na tetemeko la ardhi nchini Syria. Lakini pia Istanbul imetuma waokoaji 13,000 kwenye eneo la tetemeko. Istanbul imetuma waokoaji wapatao 13,000 kwenye eneo la tetemeko la ardhi mapema Jumanne asubuhi, alisema gavana Ali Yerlikaya. Timu hiyo inajumuisha wafanyakazi na watu wa kujitolea na walitumwa haswa katika mkoa wa Hatay. Hatay imepata uharibifu mkubwa kutokana na tetemeko la ardhi la Jumatatu ambalo pia linagawanya njia ya kurukia ndege katika uwanja wa ndege wa Hatay kuwa sehemu mbili. Ni hatari kweli kweli, ni hatari kweli kweli. Tetemeko hili la ardhi limezidi kukumba mataifa haya, lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ametoa pole zake. Nitakuja kufahamisha hapo baadaye. Jambo la msingi sana, subscribe channel hii ili uweze kujua mama wa nchi ya Tanzania amezungumza nini kuhusiana na tetemeko hilo la ardhi ambalo limeikumba Uturuki, lakini pia tunaona Syria, lakini pia na mataifa mengine kadha wa kadha ambayo yamekumbwa na tetemeko la ardhi. Jambo la msingi sana, subscribe, lakini pia like na comment, lakini pia usisahau kushare video hii.